Oh, mambo vipi mtu wangu wa faida, karibu sana. Hii ni RF Sport shemba ambayo inakusogeza karibu na zile taarifa zote za kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Tunakuletea yale yote ambayo mtu wangu wa faida ambayo unafuatilia ishu za kimichezo na burudani utakwenda kuzipata kwa uzuri zaidi kupitia ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ipo taarifa ambayo imetoka katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Imeandikwa na kutolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Januari 7, 2023. Wote tunatambua kuwa Feisal Salum aliandika barua ya kusimamisha mkataba wa kutumikia klabu ya wananchi Young African Football Club, lakini mara baada ya kuandika ile barua kukawa kuna taratibu fulani hivi za kufuata. Baada ya pale Feisal Salum hakuonekana kambini, lakini mara baada ya siku chache ikasemekana.